Kia mpenzi wangu Tete, maisha yangu najua, sina baba, sina mama, sina kazi. Maisha yangu magumu.
Yaani shida nini baby? Mbona unajieleza sana? Kani, mimi kuna kitu ambacho mimi sikijui kwenye maisha yako. Kwa nini sasa yani unaanza kunielezea vitu ambavyo mimi tayari ninavifahamu? Tatizo nini? Eh baba.
Mpenzi wangu, nadhani unajua mimi mdogo wangu anaumwa nyumbani. Sina pesa. Sina chochote cha kufanya mimi nipate pesa.
Hilo nalifahamu. Kama Kitunguu shemeji yangu mimi anaumwa na ndo mdogo wako najua. Asa kuumwa kwa shemeji yangu isiwe sababu ya wewe kila saa kujitoa kama vile kujidhihaki, kila saa kunielezea sina pesa, sina kazi, sina nini. Ni kwa sababu gani? Mimi nimekupenda hivyo hivyo ulivyo Kani. Yaani maisha yako ulionayo ndo mimi ninayoyataka. Hivyo hivyo nakupenda hivyo hivyo babangu. Usiteseke kwamba si utafute mahela, utafute nini, hamna. Ama kuna lingine?
Yaani lingine hakuna, lakini shida ni 200,000 ambayo mdogo wangu akatibiwe hospitali. Sasa mimi hangaika vya kuhangaika, nikasema nimpigie mpenzi wangu Tete ili aweze kunisaidia. Sielewi naanzia wapi, ila wewe ndo kimbilio langu. Nikiwa nina shida nikimpigia mpenzi basi unanisaidia. Ndio maana nikakuita hapa ili tujue unanisaidiaje mpenzi wangu. 200,000 tu.
Oh. Kani mpenzi wangu, 200,000 ninayo. 200,000 pesa si pesa kutokana na matumizi. Kwa kipindi hiki nina heka heka na birthday, nina pilika pilika babangu. Labda tungefanya subira. Ungeniacha kwanza jambo langu mimi lipite, alafu tutafute hela kumpeleka Kitunguu hospitali.
Hivi Tete, una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani kufanya shughuli na mdogo wangu mimi anakufa kweli? Yaani ni kuacha ukafanye shughuli alafu mimi mdogo wangu yuko nyumbani anaumwa leo kesho anakufa. Kunipa hiyo hela nikamtibie mdogo wangu ni kuacha ufanye shughuli? Katika siku ambazo umeniuzi, leo umeniuzi. Yaani sijategemea kama nitakuja hapa afu niambie eti ufanye shughuli, nimwache mdogo wangu anakufa kwa ajili ya shughuli kweli?
Sasa Kani, ni vitu tu vya kuzungumza, usipaniki baba. Eh? Usinipanikie hivyo mpenzi wangu, afu tuko barabarani, sio vizuri. Mimi mwenyewe hili swala langu la birthday linanivuruga akili. Ndio maana nikaomba, kwa sababu limekaa usoni kwangu, sielewi nafanyaje. Kwa hata mimi napambana. Sio kwamba natamani eti shemeji yangu Kitunguu afe eti mimi nifanye pati kwa kufurahia, hapana. Kwa sababu najua maumivu yako ni maumivu yangu na Kitunguu ni shemeji yangu, eh? Ila kwa sababu yeye ni mgonjwa na ni mahututi, hata mimi nitajua cha kufanya. Anyway, tusigombane sana. Umeiona?
Nimeiona hapa 200,500.
5,000 ya kutolea baba.
Asante.
Mpeleke shemeji yangu hospitali.
Asante mpenzi wangu, unajua mimi nakupenda sana. Na ndio maana nikiwa na shida yoyote lazima nikupigie.
Sasa sio kila ninapokuambia matatizo yangu na mimi unakuwa mkali.
Yaani ni hasira, unajua mdogo wangu anaumwa alafu basi acha niwahi ili mradi nimwaishe hospitali. Najua mimi tutaonana, si ndio?
Basi Sawa. Fanya hivyo sasa baby, lakini naomba usikose kwenye party. Wewe ndo birthday boy.
Usijali, usijali.
Baby.
Ah, dada shughuli kachangamka. Unachokitaka.
Sasa ila ndio ishapungua. Imebaki 500,000. Mziki sijalipa, chakula sijalipa, mapambo sijalipa. Anyway, mi mtoto wa mjini, mtoto wa mjini ashindwi jambo. Mi nitajua cha kufanya.
Oh, dada shughuli, oh, dada shughuli anamfurahisha shetani kita naumia. Amiwazimu unanipanda, unanipanda, unanipanda pale shughuli inapowadia. Oh, ni fundi wa kugonganisha magari, leo Juma, kesho Bakari.
Shughuli kachangamka, unachokitaka na kupatia, pozi chayanywa kwa birika. Dada shughuli kachangamka, yuko radhi ya ogelata maji ya ugoko, ili la kwake tulitimia. Dada shughuli kachangamka, kwa songo mbingo ni mtata, hujamwita kashoboka, ana ufagio yeye huyo uzo hadi chafu taka. Dada shughuli kachangamka, oh, kachangamka. Dada shughuli kachangamka. Sana longa longa nanyi naomba zangu fadhira, ukikata uzi kwangu nakata kwako, mambo swabi ni swabi. Ngoma likipigwa pokati naomba
Mwamba D D D D D DJ Daki.
Oya we. We kunyangishi. Yani kama we ni timu Tete panda juu ya meza.
Ehe. We
Kama we ni timu Tete panda juu ya meza. Yani hatari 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 hatari.
we.
Oi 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 oi. Yani tuko ndani ya mjengo, tuko na timu Tete ndani ya mjengo, au sio?
Yaani wewe popote ulipo unauwaza mziki tu. Yaani popote ulipo.
Ah, ilikuwa hatari siku ile unajua eh.
Siku ile ilikuwa noma.
Siku ile ilikuwa kimewaka ndugu yangu.
Nilikuwa nimelewa, yaani nilikuwa akili pale haipo.
Oya niambie lakini kama kawaida mambo yanakwenda.
Kama kawa. Za siku nyingi. Fresh.
Aise, uonekani rafiki yangu, uonekani mzee wangu, yani inakuwaje tena na kama unanikataa ndugu yako?
Eh? Nikukatae wewe nitatamba na DJ gani hapa mtaani nikikukataa wewe?
Mimi
Daki zewani, kuna wani mwingine tena? Wani peke yake.
mwenyewe nataka nishangae yani. Ehe, niambie, naona kama siku hizi umenikataa nini ile timu Tete imekufa nini mwanangu?
Unasemaje wewe, inakufaje mimi niko hai? Yaani mimi nikifa mkakisha kabisa mmefukia kaburini. Huenda na ile timu Tete inaweza ikafa.
Ah.
Maana wale wote siku watakufa siku hiyo, afu wote watanifuata mle mle kaburini.
Oya, mimi nakubali.
Niagieni, niagi.
Nakubali sana, una hatari na timu yako ile mwanangu. Oya we timu Tete, timu Tete.
Sasa hivi nakuja na bonge la swala.
Acha masiala bwana.
Nakuja na bonge la jambo.
Ah ah, we masiala bwana.
Yaani la safari sio la kitoto.
Ah ah, we bwana usiniambie bwana, kuna Kigoma kuna nini?
Yaani kama mnaweza tafuteni viraka mtie mbingu hata mvua isinyeshe.
Aya, usinia we oya unani oya we, oya we.
Sijui mnaelewa? Sijui mnaelewa? Sijui unaelewa DJ? DJ si unanipata?
Oya. Oya unanichanganya akili ujue mpaka dakika ya mwisho hapo.
Sasa hivi jambo langu.
Ah ah, kuna nini? Oya ni mtola la msasambuo au swala la kumtoa mtu?
Yaani si mtu tunajitoa mwenyewe nje.
Ah ah.
Najisasambua mwenyewe.
Bwana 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 hatari sana.
Nimetunza sana. Unanijua DJ, nimetunza sana. Sasa saa hizi nina bonge la birthday. Yaani hapa mtaani wote birthday wamefanya.
Ah ah.
Ila hiyo ya kwangu, hiyo ya kwangu, hiyo ya kwangu hiyo.
Ah ah. Bwana bwana.
Watu kama watakuwa wameenda kutalii, yaani mpaka kutakuwa kuna watalii wamekuja kuangalia ile shughuli inafanyikaje fanyikaje. Kilichopelea mziki wako DJ Daki.
Oya oya, sasa ndio mimi mwenyewe ushanikuta hapa DJ D D D D D mzee wa mambo ya hapa tu. Oya so poa. Ehe.
Akacha. Mguu ulikuwa unakuja ofisini kwako.
Bwana. Okay, nipe mchongo mezani mama yangu, usipoteze time, si unajua tena.
Yaani swala liko mezani, swala liko uwanjani, shughuli yangu shughuli yako.
Au hakika kabisa.
Shughuli yako iko usoni.
Kwani nakupinga?
Ah, yeye anatimiza miaka yangu kadhaa kadhaa, nishaanza kuwa mtu mzima sasa nizae.
Acha. Acha kibizana watoto vya 2000.
Wewe vitamu nikipiga tena navyo vipi? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nataka mziki kwenye shughuli yangu, birthday yangu kweli sio masiala.
Shaga.
Nataka mziki.
Hapa si ndio ushafika? Daki Masaundi nipo hapa.
Na unafanyika pale nyumbani kwa Mkojani. Nyumbani kwetu. Baba mmoja katia zipu mdomo wake, kanyamaza.
Masiala bwana. Oya sio poa. Oya we, oya we. Oya we ni hatari. Hatari ndani ya mjengo. Tuko na team Tete. Oya nitakiwasha siku hiyo.
Yaani sio kisha unaipaiza yani mpaka dunia ya tatu asikie ile sayari ya jua. Malaika wasimamishe masikio namna hiyo, wanaangalia huko duniani kuna nini?
Wewe miausho sana we mtoto we.
Wanagundua kumbe kuna birthday ya nani ya kiongozi.
Team Tete. Yaani mama la mama mwenyewe kiongozi wa msafara.
Utanifanyia shilingi ngapi?
Ah. Yaani hapo hapo hamna hapo.
Sinipige sana.
Ah, sikiliza sasa mimi nakupangilia, mbona hivyo? Yaani hapo hamna hapo. Wewe fanya mpango wa 200,000 baridi fresh, yani hapo tumefunga kitabu yani.
Hivyo unajua DJ bomba sana. Wewe DJ wapi? Yaani wewe DJ wani ujue. Yaani afu yani wewe ndo mtaani hakuna kama wewe bwana, 200,000 nyingi bwana, Daki punguza kidogo bwana.
Oya we. Oya we, oya we, sikiliza ndani ya mjengo ni hivi. Ni kwamba yani hiyo bei ambayo nimekutajia wewe, nimekutajia wewe kwa sababu wewe ni mwanangu, ushanipa sana madili, ushanipa sana michongo, tushapiga sana michongo, ndio maana nimekufanyia 200,000.
Sana.
Ila ingekuwa sio wewe, yani mimi sikujui leo kuja kinyabu mbuile fresh. Ah, ungelia na kwa sababu mwenyewe ungenikataa.
Wacha wewe.
Amini kwamba yani kama kuja kiboya boya na kupiga 300,000, 400,000, 450,000 fresh. Ila kwa sababu wewe mwanangu, tajiri wangu ushanipa michongo mingi, team Tete 200,000.
200,000 kwangu sio tatizo. Mimi ndo timu Tete mwenye, afu mimi ndo kiongozi mwenye, afu ndo Tete mwenye, afu shughuli ya Tete. Wewe una wasiwasi gani? Ila mziki wangu nataka ukipiga kuanzia asubuhi ya leo mpaka kesho yake asubuhi. Goma linakesha uwanjani.
Si ndio? Ingekuwa kutwa nzima mimi ningekupigia 150,000. Ila kwa sababu ndio hivyo na kama ndio hivyo siku ngapi hiyo? Kumbe nimeenda kabisa bila hata kukuumizana.
Nataka nihakikishe wake za watu wanaachika. Yaani wakeshe kwenye shughuli yangu, wakirudi kwao talaka tatu tatu.
Wewe utakuja karibu ndoa za watu bana, acha mambo yako bana, nawe punguza. Sasa umezidi, unataka karibu ndoa za watu.
Watajua wenyewe sasa.
Sikiliza ngombe kitu kimoja. Fanya mchongo, tia advance hapa, mazingira tuishi.
Nakupa advance. Baada ya advance mkishamaliza mziki, shughuli yangu imeisha na wapeni hela yenu nyingine. Kuna tatizo?
Sema fresh, ila kama tunaamini nimekukazia, unaweza ukaenda ofisini pale utakutana na bosi mshua, unakutana na mshua sasa atakunyoosha.
Yule sijamzoea bwana, mimi nakutumia sasa hivi. Yaani natembea nina hela daki sasa hivi.
Tuma 100,000 hapo.
Nina hela, natembea na hela kwenye simu.
Team Tete.
Kiongozi wa timu.
Oya we, oya we.
Alafu ndo mwenye shughuli, alafu nazaliwa mimi.
Kama we ni team Tete panda, shika chupa.
Sasa sikia, nakuwekea na 3,000 ya kutolea.
Sina unyama sasa huo, fanya hivyo.
Na 2,000 nyingine utakunywa bia unakokwenda.
Ah, acha mambo yako bwana.
DJ
Oya we, hatari.
tayari yo.
Tulia, nimesikia kikengele humo.
Mimi nachelewesha.
Ah, kweli bwana, hapa mzigo.
Sasa usiniharibie shughuli. Sasa sikia, hiyo 105,000 daki, kuwa makini. 2,000 ya kwako kanywe bia, 3,000 ya kutolea, hiyo 100,000 ifike ofisini kama ilivyo, shughuli yangu isiharibike.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mama la mama. Yaani na pia nikwambia nakwambia kitu kimoja, usio kaja kuleta miayusho. Mimi nakujua. Sio kama mimi nishakusahau, mimi najua miayusho yako vizuri naijua. Sikiliza, yaani tukishamaliza tu kupiga mziki shughuli ikiisha ile pale. Mama, nikamatishe changu 100,000 yangu iliyobaki, tunaachana hivyo. Maana mimi nakujua wewe miayusho kinoma noma.
Mimi mwenyewe nakujua vizuri, ukishaanza kulewa unasinzia, mziki upige vizuri, nitakatakata zile nyaya, taharibu mziki wenyewe. Unanielewa kichaa changu vizuri ba mkubwa, usinichukulie poa.
Hiyo umenikumbusha siku ile kule kate kule.
Unakumbuka nikalimwagia mwagia pombe mispika yenyewe.
Ah, tunajua mitungi mingi. Sema baridi mwanangu, kama vipi mimi niingie zangu ofisini kwanza nikaandikishe mzigo wako kabisa. Alafu tutakusomana hiyo.
Hapo.
Fresh basi mwanangu.
Shughuli kesho.
Ah, usiwaze hilo limeisha hilo.
Lala ukiiota hiyo.
Ah, uhakika mimi sio. Oya we.
Tete.
Oya we.
Mama, shughuli bado masaa, maana tukisema siku pia ni uongo.
Abe.
Saa hizi tuko katikati mwa kubadilika kwa siku na shughuli yetu ni kesho. Toka jana na kutafuta hapa ulivyoleta ilo heke heke la shughuli tupange, tumekwepana kwepana, lakini si kitu. Ila kuna vitu vya msingi mimi ambavyo najua nyie hamwezi kuviwaza hata kidogo, na hivyo vitu ni kwa ajili ya usalama wa nchi. Sasa haya, hii shughuli mmekata kibali, kibali cha shughuli hiyo kesho kipo?
Kibali baba bado. Kibali sijakata, lakini yapo baadhi ya mambo ambayo tayari nimeshalipia. Kwa mfano mziki tayari nimeshaulipia, sidaiwi, na utakuwa ni mziki mkubwa tu ambao utakesha, huo sidaiwi baba. Na watu wa mapambo ambao watakuja watapamba siku hiyo hapo kwetu pataonekana kama Dubai. Jinsi gani ambavyo patapambwa, maana wapambaji wametoka nchi za nje. Nimeshalipia hapo, sidaiwi. Pamoja na watu wa chakula, nataka watu wale kwa mabuffet,
Mabufeni manini haya
yale masabufa makubwa ya kulia chakula yanakuwa kama yani yanakuwa mfano wa swimming pool, ya chakula kinakuwa kama niko kwenye swimming.
yale ambao wanapanga panga chini kuna makobe, naonaga hayo Zanzibar.
Ehe. Sasa ndo nataka yale yatumike kama watu kulia chakula, yani tuwe kitofauti. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo sio shida zangu baba.
Safi. Sasa hapo mwanangu umenifurahisha, lakini ndio maana nilikuwa nakutafuta tukae kikao, kwa sababu najua kichwa chako hakiwezi kuwaza hili ambalo mimi naliwaza. Ulete hayo masabufa kwa ajili ya kulia chakula, sawa, mziki mkubwa, sawa, lakini shughuli yetu itakuwa haina raha kama hatuna kibali. Kibali huwezi kufanya hayo maswala yote, lazima tupate kibali kutoka kwa afisa utamaduni. Tunaenda kuchukua kibali kule, hapa tunaalika wabunge, ehe, ulinzi wa kutosha, sio vibali hivi vya sungusungu. Tunaweka walinzi kabisa, wale wa kukubichi wana farasi, askari farasi anarukaruka hapa gari ya maaskari nakaa pale na bunduki zao pale. Hii nakuibia siri, nataka nimwalike mpaka mbunge aje kama mgeni rasmi.
Ehe, babangu wewe ndo napokubali.
Kwa hiyo hapa kitu cha msingi nahitaji 100,000 tu kwa sababu ya kwenda kulipia kibali cha ngazi za juu cha kitaifa.
Lakini baba, sababu nimeona wasema utaenda utamaduni wilayani kutafuta kibali.
Sio kwamba nitaleta labda hapa wanyama ambao wanastahili kukaa mbugani wakakaa hapa. Sidhani kama utamaduni unaweza ukatuhusu sana, kwa sababu ni shughuli ndogo tu.
Si umetoka kusema hapa kutakuwa kuna ile swimming la makobe, sio kutakuwa kuna mavyakula hapa na miziki mikubwa. Si lazima pawe na ulinzi hapa? Au polisi wanakujaje pasipo kujua kama sisi tuna kibali?
Lakini mimi ninavyojua babangu, shughuli za mitaani, si kibali unakata tu serikali za mitaa, sijui shilingi 10,000, 20,000, wakikupiga sana 30,000.
Cha kishamba lokoloko kile kibali wanakuja kulinda sungusungu. Si hatutaki kulindwa na sungusungu hapa. Si tunahitaji waje watu hapa na bunduki zao. Defender linapaki pale. Eh bwana. Hapa wanakuja wale askari wa Coco Beach na farasi wao wanapita pita, ndio maana kufanya shughuli. Mimi najuana na hiyo 100,000 yenyewe mimi naenda kuongezea hela yangu.